In the name of Jesus. Ninakushukuru ni kwa ajili wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Wewe ni Mungu unayejua kila kitu dunia hii. Wewe ni Mungu ambaye uko kila mahali, kila wakati. Wewe ni Mungu ambaye hauwezi wekewa mipaka. And today God, ninaenda kuongea kuhusu nguvu zako. Ninaenda kuongea kuhusu wewe Eloi, Mungu uonaye, God who sees. Ninajua Mungu utashuka, utahurumia roho zetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini, mtu aseme amen. Na kusalimu ndugu dada unayenisikiza hapo nyumbani kupitia mitandao na wanaotusikiza hapa kanisani, na wakaribisha katika ibada ya leo ambayo ni ibada Mungu anaenda kutembea katika njia isiyo ya kawaida. Na theme ya leo ni the Lord who sees, au Mungu aonaye, Mungu ambaye anaona, anajua, ako kila mahali, hazuiliki. Ni Mungu ambaye hawezi akazuiliwa na mwanadamu, hawezi zuiliwa na mawimbi, hawezi zuiliwa. Yeye hakuna mahali hawezi akaingia. Na ndio ningependa tuweze kuelewana hivi ya kwamba Mungu anakujua na Mungu yuko hapa. Tunapoangalia neno la Mungu, the book of Genesis chapter 16, kuanzia mstari wa kwanza, but allow me niweze kusoma kuanzia mstari ule wa 9 mpaka mstari wa 13. Then the angel of the Lord said, "Return to your mistress and submit to her authority." The angel added, "I'll give you more descendants than you can count." And the angel also said, "You are now pregnant and will give birth to a son. You are to name him Ishmael, for the Lord has heard about your misery. This son of yours will be a good one, free and untamed as a bull donkey. He will be against everyone, and everyone will be against him. Yes, he will live at odds with the rest of his brothers." Thereafter, Hagar referred to the Lord who had spoken to her as the God who sees me. For she said, "I have seen the one who sees me." Somebody say that. Akasema, "I have seen the one who sees me." Nimeona yule ambaye ananiona mimi na anaona shida zangu na anajua mateso yangu. So in this chapter ina records an experience of Hagar ile alipitia kupitia mateso yake. Biblia inasema ya kwamba Abraham akawa na mke anaitwa Sarai, na Sarai akawa hapati ujauzito, na akafika mahali akamuomba huyu mjakazi wake, akamwambia aweze kukaa na mume wake ni angaa aweze kumpatia uzao.
Na ikawa Sara akaona huyu dada ameanza kuingilia nyuma yake, lakini Mungu alikuweko, aliona akimpeana kwake. Biblia inasema ya kwamba Hagar akatoroka, manake aliona sasa hakukaliki tena, juu amefukuzwa na maneno, kila siku amesukumwa, kila siku amesukumwa. Finally akaenda jangwani. You can imagine mama mjamzito ako jangwani, anatembea, hakuna mtu anajua. Na ukisikia jangwa, si jangwa kama Turkana, ni jangwa yenyewe, yani mahali hata huoni boma, ni jangwa ambao huyu dada alikuwa ameriski maisha yake, na hii yote imetokea kwa sababu alirequestiwa. It was just a request that if you allow mume wangu alale na wewe, ndio tuweze kupata uzao kupitia wewe. Biblia inasema kwamba akiwa kule jangwani, akiwa amesongwa na mawazo, Biblia inasema kwamba malaika akamtokezea. Malaika alipomtokezea, kitu alimwambia verse 9, then the angel of the Lord said, return to your mistress and submit to authority. Yani rudi kwa Sara ambaye alikuwa bosi wake, and then you submit. Nataka niongee na mtu mmoja anayesikiza hapa, nikwambie kuna vitu hazitafanyika kwako mpaka wakati utajua kunyenyekea. Ameambiwa go back and submit to authority. Nami niko hapa nikwambie hivi, umeingia kwa ibada ukiwa na mambo inakusukuma, au unanisikiza hapo nyumbani kuna mambo inakusumbua. Biblia inasema hivi, malaika akamwambia return to your mistress and go and make sure you submit to authority. Ninaona huyu dada akigeuka tena kurudi, lakini kabla hajarudi kuna mambo aliambiwa. Akaambiwa hivi ya kwamba make sure ya kwamba umerudi. Malaika wa Bwana akamwambia rudi kwa bibi yako ukamnyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia hakika nitauzindiza uzao wako, wala hautahesabika jinsi utakavyokuwa mwingi. Ni kweli huyu Sara alifikiria imekwisha, lakini Mungu anamwambia hivi, nitauzindiza uzao wako. Anamwambia increase your generation to extent ya kwamba hata utaweza kuhesabu. Niko na habari njema niseme hivi ya kwamba hata ukiwa katika nchi ya ugeni, maana huyu dada alitolewa kwa nyumba ya Abrahamu na akafukuzwa. Naelewa ya kwamba alikuwa ni foreigner, alikuwa ni Egyptian, ambaye alikuwa ni slave kwao, lakini wamemweka mimba na amefukuzwa. Ninasema Mungu alikuwa anaangalia. Niko na habari njema nikuambie hivi ya kwamba kile kinakusukuma haimaanishi kitakukula. Ili hali unaona inakaa very tough before your eyes, kwa Mungu inawezekana. Maana maandiko inasema hivi ya kwamba wakati wana wa Israeli waliinua macho yao wakaona adui nyuma yao, wakaangalia mbele hakuna njia, wakaangalia kona kona, upande pande ni milima. Biblia inasema walikata tamaa na wakasema ya kwamba imekwisha. Wakasema sasa afadhali tungekufia kule Egypt kuliko kufia hapa jangwani. Niko na habari njema ya mtu aliye jangwani, nikwambie, ukiwa na Mungu jangwani, hata kama maji si matamu, huyo Mungu aliye na wewe, the God you see, atamake sure kwamba maji ni matamu kwako, hata kama uko jangwani na hakuna chakula. God, the same God ambaye aliprovidea wana wa Israeli mana, akawaletea nyama wakala. He is the same God who will provide for you. Walisahau Mungu aliyewapigania kule Egypt, wakaona Farao na Ni vya Bwana. Maandiko inasema ya kwamba huyu mjakazi akaambiwa, go back to your mistress and make sure you submit. Alipokuwa anarudi akaambiwa uzao wake utaweza kuongezeka, na akaambiwa atazaa mwana ambaye atamuita jina lake Ismail. Amepewa mpaka jina la mtoto, na ikawa verse 12, akakuwa naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake. Hapa ndio Alkaida walitoka. Yani hapa sasa ameambiwa watu wote watakuwa against you, watakuwa against your son. Ninaona huyu dada pia alikuwa na nafasi ya kumwambia malaika, tafadhali ninaomba mtoto yangu apate kibali. Kuna message itakuja kwako imesema you will die, lakini uongee na Mungu ukiwa na sababu, na aseme utaishi kama Hezekia. Huyu ameambiwa ya kwamba mikono atakuwa ni kama punda mwitu, ya kwamba kila mtu atakuwa against yeye, maana punda mwitu hawezi beba mizigo, kila mtu akimwona anamuinukia. Biblia inasema ya kwamba akaamua utakuwa kama punda. Yani just imagine, sasa anaelezewa na nasikia, anaambiwa kwamba atakuwa kama punda mwitu. Sema kwa jina la Yesu, kila ripoti mbaya kwa watoto yangu, Mungu ninaomba ikawe cancel today. Ninaomba in the name of Jesus, hiyo ripoti mbaya iwe cancelled in Jesus name. Maandiko yanasema hivi, akaambiwa ya kwamba kila mtu atakuwa kinyume chake. Leo hii uende kwa Waamerikani, uende kwa Wayahudi, uende kwa nani, they are all against the Ishmaelites. Wako kinyume na wao, na wao roho yao ni roho ya kusikia kuua. Ni wachache but ni threat kwa mataifa mengi. Kwa nini? Kwa sababu ni roho ya revenge. Halo, ni roho ya revenge. So Biblia inasema hivi, wakati ameelezewa hivi, akakuwa naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Hao watu wanaishi jangwani, lakini wamebarikiwa, wana mafuta, wana vitu nyingi wanafanya zinawapea pesa. Lakini nataka niseme hivi, hiyo sio jumbe yangu. Ujumbe yangu iko hapa kwa hapa. Mstari ule wa 13, thereafter Hagar referred to the Lord who had spoken to her as the God who sees me. For she said, I have seen the one who sees me. Nimekuona ambaye ameniona. God Eloi, God who sees. Yani Mungu ambaye anaona. Ninaongea na mtu ambaye ako hapa leo, nikwambie ya kwamba leo naongea about the God who sees, God who knows where you are and where you are going. Yani Mungu anayejua mahali uko na mahali unaenda, na anajua pia mahali umetoka. Nina ujumbe ya kwamba kama ulidhania uko peke yako, nataka utoke hapa leo ukijua ya kwamba kuna Mungu aonaye. Somebody say Mungu aonaye. Na huyu Mungu atatembea na wewe, atakutoa katika mikono ya adui. Daudi anasema Psalms 118 verse 13, anasema mlinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Niko na habari njema kwa mtu ambaye amesukumwa, nikwambie hata wakikaa wapange, Mungu aonaye aliona.
Omniscience. Anaona, anajua kila kitu. God was aware about the problems ile Hagar alipitia. Alijua hata kule alitoka. He knew one day atakuja awe mtu very senior mbele ya macho ya watu wa ulimwengu. Maana kuwa alipata mtoto na Abraham haikuwa kitu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wakati Mungu alitaka aondoke bila ahadi. Hata wakati Sara alisema lazima aondoke, Mungu alimwambia Abraham aondoke tu, lakini nitamfanya hata yeye kuwa taifa. Praise the Lord. Hakuna mtu Mungu ajui, hata kama ulizaliwa nje ya ndoa, sio wewe ulijileta, ni watu walikuleta. Problem ni yule mtu ameokoka anazaa nje ya ndoa. Hakuna mahali utaenda kuhukumiwa mbinguni kwa sababu wewe ulizaliwa kwa mpango ya nje ama ya wapi. Aliyekuzaa ndiye atajuana na Mungu wake, lakini wewe uko sawa, una macho kama wale wengine, ulibebwa 9 months. Kwa hivyo usianze kujisumbua, hiyo sio kesi yako, ni kesi ya mama yako na baba yako. Usijali hata kama ulizaliwa ukatupwa kwa dustbin, ukaokotwa na msamaria mwema, hiyo sio shida yako. Wewe umejijua, umejielewa. Endelea na kukula ugali na kutumikia Mungu, mwambia Mungu asante, and stop complaining. Hello, wacha kulalamika. Mpaka wengine nisema wanakosa adabu. Nasikia mtu anauliza mama yake, mbona ulinizaa? Mama yako ndiye alikuzaa ama ni wewe ulijileta na kimbelembele? Wasomi wanasemanga millions and millions, bla bla bla, sema ni nini mnajua? Na mbio kila yai nataka kuchomoka ifike ikiwa ya kwanza. Wewe ulijifanya kimbelembele, huyo chapu ndio kazaliwa. Sasa ni mama ako na shida au ni wewe ulijileta? Ete mama alikuzaa maana hakutaka kukuua. Kuna wengine walipata mimba na wakasema ni ya nini hii nimepata sasa, lakini juu ni responsibility yake akakuzaa. Halafu na wewe unaenda kumuuliza sasa, hiyo umegonga mwambo, unamuuliza maana hata si ulinizaa kwa nini? Hiyo ni kukosa heshima. Heshimu mama na baba. Praise the Lord. Ete mbona ulinizaa? Hata wewe ulihusika kuzaliwa. Kulingana na Biblia kila mtu alihusika kuzaliwa. Hapo nasemaje Juni? Si kila mtu alihusika, maanake hata wewe kuna part yako uliplay. Kwani kuoa kuna mtu hakuhusika kuoa? Mwenye kuoa na kuolewa wote walihusika. Kwa hivyo hata kuzaliwa nyote mlihusika. Wacha kusumbua wazazi eti bwana kwani ni sema in fact hata labda ulifanyiwa na Mungu ndio uje hii dunia na uliletwa ukiwa na makusudi ya Mungu, lakini leo hii unajifanya you are too busy, hata una time na Mungu. Wake up kama umelala, ujiulize kwa nini nilizaliwa. Haleluya! Kwa nini mimi sikukufa nikiwa mdogo na wengine hawakusurvive? Ni kwa sababu Mungu alikupenda. Kwa hivyo wacha kulalamika, tumikia Mungu, mpende Mungu, na unamwambia asante kwa sababu nilizaliwa. Praise the Lord. Kazi kubwa mzazi wako alifanya ya kukuzaa, hiyo ingine jipambanie. Hakuna mtu ataenda mbinguni juu mama yake alikuwa ameokoka. Ni wewe utaokoka. Mambo ya kimwili unaweza ukarithi kwa wazazi, lakini wokovu hauwezi ukarithi kwa mzazi wako. Ingekuwa inaambukishana, tungekuwa tumeingiza watu wetu wote, lakini kwa sababu ni usikie Injili na uipokee na uamini, and then from there, yule Mungu anayeona, God who sees, ataendelea kukuangalia. Praise the Lord. Hallelujah.
Hagar alikuwa a foreigner, alikuwa ni Egyptian. Lakini sasa unaona amefukuzwa akiwa na mimba. Ninaona analaumu Abraham na Sarai, na kila mtu angewalaumu, lakini finally iligeukana sasa ikawa hata Mungu anaweza akaongea naye direct through angel. Praise the Lord. Anatumia angel to communicate na yeye. Manake ni makosa pia kuzaa mtoto na kutupa. Ni makosa kufanya abortion na umeokoka. Najua siku hizi watu hawaogopi, unasikia anasema hiyo si ni damu tu. Mwezi moja si mtu, ni mtu already. Kama umeenda umetestiwa ukaambiwa uko na ujauzito, wacha kujitia nguvu. Tuliangalia asubuhi katika Warumi 2 kuanzia verse 12 inasema kila mtu anajua sheria, maana imeandikwa katika moyo wake. Ana conscience, ana kitu ambacho kinafanya ndani yake aelewe. Conscience yake inamwambia wakati ameenda against the word of God. When you are right unajua, na wakati unafanya makosa unajua. Praise the Lord. Kwa hivyo wacha kujitia nguvu ya kwamba huyu si mtoto na ni mtoto, unaua. Hallelujah. Praise the Lord. Ni vyema uelewe hivi, hata ukijifanya hujui, Mungu anajua, unajua. Hakuna mtu aliambia Adamu walipotenda dhambi wametenda dhambi, walijua wenyewe wakaanza kutoroka. Praise the Lord. Nimehubiri miaka nyingi na kuambia out of the experience ile niko nayo. Kuna mtu atakuja kuambia man of God, unajua sasa nilitoa, sikuwa najua kama ni dhambi. Nani ajui kutoa mimba ni dhambi? Halo? Nani ajui kutoa mimba ni dhambi? Nani ajui kuiba ni dhambi? Nani ajui uzinzi ni dhambi? Praise the Lord. Hallelujah. Hagar akakutana na Mungu katika shida zake. She encountered with the God who sees. Mungu ambaye anaona. Praise the Lord. Na akasema, I have now seen the one who sees me. Praise the Lord. Na ndio hapa Mungu alituma malaika wake, si mtu wa kawaida, alituma malaika. Kwa hivyo ninaongea na mtu ambaye ako hapa, nikwambie hivi, Mungu anajua unalala wapi, anajua hata ukitoka hapa utaelekea wapi. Praise the Lord. Ningependa uelewe Mungu anajua shida zako, na si kujua tu, He is ready also to provide. Ako tayari, anazijua na ako tayari kuprovide kwa hizo shida. Praise the Lord. Usitamani kujiua, let me tell you. Na si kwa nini hili neno linasukuma, ila hapo nyumbani kuna mtu ana mawazo kama hiyo, hapo hapa kwa ibada. Don't do abortion. Usitoe mimba, manake Mungu anakujua hata kama mmekosana na baba yake. Usitoe mimba, maana ni Mungu aliweka hapo, na huyo Mungu aliweka hapo atasimama na wewe. Praise the Lord. Atasimama na wewe. Ni wewe tu utajiuliza ushirika wako na Mungu uko aje? Ukiona uko sawa, enda tu kwa magoti, utubu, mwambie Mungu nisamehe kwa ile dhambi nilifanya, lakini don't do abortion. Usikubali kuua.
Usikubali kuua. Damu nyingi Kenya inalia, usiongezee ingine. Don't do it. Usikubali kufanya hivyo. Hiyo nasikia kabisa I'm communicating na mtu direct. Don't do it. God who sees, anaona. Anaona. Hawezi jua ni zawadi gani hiyo umebeba. Don't kill. Anger akakuwa go back and submit to your mistress. Ndio nakuomba tu, rudi kwako na amani, rudi kwako na amani. Hata kama mzee au mke wako anasumbua wewe, Mungu anaona. Kwani kuna mtu dikteta kuliko Sauli? Na alikutana na Yesu wakati alikuwa anatesa mitume, alikuwa Mungu anaangalia, anaona, anajua hata zile madeni uko nazo. Mwanamke yule alikuwa ameolewa na mmojawapo wa manabii, wadeni wamekuja, amewaacha na akaondoka, akaenda kwa nabii akamwambia, sina chochote, na wale wadeni wamekuja na wanataka kuchukua watoto wangu. Praise the Lord. Alimuuliza, una nini mama? Akaambia mafuta kidogo. Akaambia nenda uteke, nenda utafute empty plastic kwa majirani, utafute ukusanye zote, ujifungie kwa nyumba wewe na watoto yako. Mungu alikuwa anaona. Mungu alikuwa anaona. Kitu tu sikujua na huwa natamani kujua ni kwa nini huu nabii akafa na deni, na nabii mkubwa alikuwa na jawabu. Roho ya mazoea nikifikiria inaweza ingia ndani yako, uzoee mafuta. Maanake hata ule mwanamke wa Sarefati ambaye aliweza kupewa kufanyiwa muujiza na Elijah ya unga, alifika mahali akamzoea, mpaka wakati mtoto alipofariki, ndiyo sasa anamwambia, now I know for sure you are the man of God, na neno la Mungu kinywani lako ni la kweli. Miaka hiyo ingine labda alikuwa anaona kamzee, lakini anamwambia, now I know you are the true man of God. Usikubali kusukumwa na mambo ndio uamini mtu wa Mungu. Kama ni mtu wa Mungu genuinely, muamini, mtii vile anakuambia, utaona baraka. Haleluya! Mungu aonaye, situmuite leo aone shida zetu, situmuite leo